Good morning. Good morning, Kenya. This is Kenya News Alert and I'm your host, House of Zulfa. Karibuni leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi wa pili mwaka wa 2025. Okay? Today is on a Tuesday.
Yeah, on a Tuesday.
Yes. And I'm here, sawa, this beautiful morning with my best, best person, sawa. Introduce yourself.
Hello everyone. I'm the best person. Oh, that is my camera. Hello camera. So, good morning everyone. Good morning, Zulfa.
Good morning. What is your camera? Good morning.
Yeah, sometimes you need to be a little bit crazy. Like, yeah.
Yeah, you need. Kwa hii dunia you need to be crazy.
Hii Kenya ukijifanya ati wewe ni normal.
Never lose your goofiness.
Yeah.
Yes.
I usually tell people
Uh-huh.
I'm a lot of things, but normal, it's not one of them.
Uh-huh. It's not one of them.
And I don't want to be ever for it to be ever one of them because, ish, ati, do you know what normal people do?
Mm-hmm.
Like they are like, kama ni kunyamaza ametulia, no fun, I'm amebueka.
Unafaa uongee open. Yeah, they're just, they live up. Analala saa 2.
Imagine. Oh.
Do you ever sleep leo? I'm always sleeping leo. I'm always sleeping leo. So, and there's my other person.
Yeah.
Introduce yourself.
Hello guys, this is Plains and Felix and I welcome you to Morning Tea Show. I hope we will enjoy. Thank you so much for joining us and hebu tujue Lewis, how was your what? Your moments?
My moments. Yesterday nilipika na nikachomeka nikipikia Zulfa pilau. Nilichomeka hapa mkono na mafuta kwanza, and right now it was painful like something else. Sijakula. And she did not even tell me sorry. She just laughed and kissed me.
But I remember warning you anyway.
That is not being told sorry.
Zulfa, how was your moments?
Yes, it is true. She's looking me bad. She did not say sorry. She just kissed my hand, and I wanted to be told sorry and be hugged and be smooched. Hello, I'm a last born to my family.
Well, that's these are the disadvantages of dating as last born. I'm not even going to talk to that. I'm going to go directly to Taifa Leo. To Taifa Leo. Taifa Leo.
Yeah, Taifa Leo.
Because we ni mapema. Ni mapema sana. Sawa?
Hey, people. She is dealing with the last born.
Okay. Wewe unalilia hivyo na kwenye Taifa Leo kuna mwanaume ambaye auawa Bomet kwa kukataa kulipia mayai ya shilingi 25.
Akauawa.
Akauawa. Akauawa.
Like akakufa ku. Last born.
You are reading Taifa Leo right now.
Hey, yeah.
Alafu kuna dili mpya kati ya Ruto na Raila itakayonusuru Wetangula ghadhabu za Azimio. Actually, that is our topic today. We are going to focus on Baba because amekwenda kule before he was there, like, is he going to win? Then he didn't win. No, he did not win. Sawa? And now we are like, is this person what sasa amerudi nyumbani?
Yeah.
What next? Kuna ile you feel like you're married, what next?
Yeah.
You have children, what next? Sawa?
Fairy tale is over.
Fairy tale is over.
Yeah.
I know. Where the thing is,
Fairy tale is always over after marriage.
so the fairy tale of Raila right now is over.
Yeah.
Now he has to come back home to his marriage.
Definitely.
Sindio?
Yeah.
Honeymoon imeisha. It shouldn't end though. So I want to know, what is Raila going to do? What is Raila going to do forward? Sindio? Moving forward, yes?
Yeah, what is the way forward?
Moving forward. Sasa inabaki kuna dili ambayo inafanyika, sawa? So namuomba my love aingie kwenye hiyo Taifa Leo. We start with mwanaume wa Bomet kwa kukataa kulipa, and then we go to dili, then we get to our main topic. Yes?
Yeah. So, mwanaume ameuawa na mchuuzi wa mayai katika baa moja iliyoko kijiji cha Mogogosiek. Is that a place?
Yeah, it's a place in Bomet.
Bomet,
What's wrong with you?
baada ya kudinda kulipa yai la shilingi 25. Brian Moi miaka 20 aliagiza yai moja kutoka kwa mchuuzi mmoja ili Apunguze ulevi. Lakini baada ya kulila yai hilo alikataa kumlipa mchuuzi huyo, na hapo ndipo wawili hao wakaanza kubishana. Samahani, nikinukuu, mchuuzi huyo alipandwa na hasira baada ya Moi kumwaga kachumbari. Ghafla bin vu alichomoa kisu na kumdunga kwenye kifua. Mmoja wa kufunga nukuu, mmoja wa washahidi hao Bwana Kiprokir akaeleza. So mchuuzi huyo alitoroka baada ya kutekeleza kitendo hicho. Moi ambaye alikuwa akivunja damu kwa wingi alikimbizwa katika hospitali ya Litein kwa matibabu, lakini alikata roho dakika chache baadaye. Nikinukuu tena, tumekamata mchuuzi huyo wa mayai na smokies, anazuiliwa korokoroni na atafikishwa mahakamani, akasema Bwana Imbwaga. Hayo ni maneno ya Bwana Imbwaga ambaye ni kamishna wa huko, kamanda wa polisi kaunti ya Bomet, Edward Imbagwa. Mamake Moi Florence Ngetich alisema familia yake imehuzunishwa na tukio hilo na wanasaka haki kwa mauaji ya mpendwa wao. Ndio, so
Let me tell you, do you believe in mob justice? Ama like hiyo kuchukua hatua mikononi mwako.
hatua mikononi?
Do you believe in that?
Hapana, hapana. Mimi ingekuwa ni kuchukua hatua mikononi. Hey, mayo.
You could have you ungekuwa serial killer.
All the people, ay, all the people, kwanza venye I know how to do it. Rule number 1.
Don't. Do not. Let me tell you, do not.
Let me give you a test. Trash is taken out on Friday.
Let me tell you one thing, sawa?
Yes. So that is the best day to do it. I'm just giving you free advice.
Let me tell you, sawa, you know the way I relax, so the way actually I relax is through watching those murder documentaries. I sleep to that.
Yeah. Hey, me too.
Sawa?
Yeah.
So, but I don't believe in taking things into your own hands because 25 shillings haifai kufanya mtu apoteze maisha.
Haifai kufanya. Yeah.
Sawa? Haifai kufanya mtu apoteze maisha. Na nitamuuliza, sawa, Bwana Felix, what do you think about this? Should people take justice into their own hands? Ama they should let it go? Like uchukue sasa hiyo umpeleke stenje. Si ndio?
Yeah. Hakuna haja ya kushinda ukimpiga. Unampigia nini? 25 bob. Si ange nini, angepiga tu nduru watu wakuje, hata kama ni mwanaume. Angepiga tu nduru hata kama ni mwanamke, watu wakuje, waambie, wamlipie. Hakuwezi kosa. Not everybody is bad in Kenya. Yeah, because I believe there are some few good people out there.
Let me tell you, Sam, Mr. Felix, would you please tell us what do you think about that news?
Yes. Kitu cha kwanza, yeah, of course everybody anakuanga na hasira, and the fact is that hasira yako pia inafaa ikuwe na limits. Kwanza ni aje unabeba hasira kwa mtu mwenye amelewa?
Ah, tukatia, of which you should not deal with them.
Sana.
How can you raise your temper to somebody who is drunk?
Ai. Felix, imagine I come here drunk, kama Lewi come here drunk, si ndio?
Yeah.
Alafu anza kupiga piga hizi kamera, ukimwambia achana nazo anakwambia anaanza kukwambia mamako ni umbwa.
Ehe.
Sijui ni utajam.
Kwanza venye Wakamba wanatusiananga vibaya.
So unataka kuniuliza kama ni za jam?
Kamera ameshagonga.
Ni afadhali
Akwambia wacha, wacha, ukimwambia wacha anaanza kuambia wewe kwenda, wewe kwenda.
Zulfa, ni kuna vile unaweza taka kumchapa lakini si kumchoma na kisu.
Na kumuua tumekataa.
Unajua like nikitaka kukupunish bro, I'm very sure nikikupiga slap vizuri, ha? Ya kutoka nyuma hivyo hapo mali unapigwangwa viboko, ha?
Ehe.
Hiyo pombe inapotea. So sina time ya kuanza kutafuta kitu lakini why nikupige?
Wakati umelewa, by the way, unaweza para maybe ulikuwa na complication fulani, maybe niende kupata shida. In my real sense, I can say, Zulfa, that yeah, it becomes at some point very difficult to deal with temper, but kupiga mtu ama kumchoma na kisu will never be the solution, bro.
Yeah.
Hata kama unakuja maybe unaweza kuleta vurugu vurugu vile Zulfa anajaribu kunipea mfano, hadi if possible uspoil one of the machines, right?
Yeah.
I think ninaweza kuwa tempted kukuchapa, right?
Yeah.
Lakini ninaomba tu hasira hizi ni control to an extent, ni kuchape hadi niende kushtakiwa like nimechukua sheria kwa mikono yangu, right? So inakuwa vizuri by the time ninainua mkono nikumbuke like kuna kesi baadaye.
Yeah.
Hakuna mwenye anaenda kukumbuka like ulikuja ukiwa na uchokozi, but the first thing they are going to say that nimekuassault,
You
Yeah.
so I'm going to be reported due to assault case.
Yeah.
By the way.
Yeah, so it is essential to anybody to control emotions na temper. I cannot support anybody mwenye anaweza taka kuchapa mtu, by the way, hata kama nilisema eti nitakuchapa, because the reason ya kuchapa mtu ni hasira na temper, na hiyo yenye haiko favored even in the law.
By the way.
It is true. And people are gonna always, they're not gonna remember that you, amesema that alikuchokoza, itabaki you killed.
Ah. Yeah.
You killed. And people don't, yes.
Yeah, itabaki hivyo.
And people don't usually think after that. Like fiti, asira saa hii unachukua unanipiga ngumi na anguka chini kwa kifafa.
Hey.
Sawa?
Yeah.
And that is that. That's the way you're gonna be perceived forever.
Nani hivyo?
Si ndio? So, tuende kwenye taarifa ambayo ndo topic ya leo. Si ndio?
Yeah.
Tupeleke hapo tafadhali.
Taarifa ya leo ni ya bwana aliyekuwa Prime Minister ni nani?
Waziri Mkuu.
Waziri Mkuu Bwana Raila.
Yes.
So dili mpya kati ya Ruto na Raila itakayonusuru Wetangula ghadhabu ya Azimio.
Aha. Aha.
Hapo kuna picha ya Rais William Ruto aliye upande wa kushoto akiwa na kinara wa ODM Raila Odinga wakati wa uzinduzi wa kampeni ya AUC. Hiyo picha ni ya some few months ago. So wandani wa aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua wamefukuzwa kwenye uongozi wa kamati mbalimbali za bunge, huku Rais William Ruto na kiongozi wa Azimio la Umoja Bwana Raila Odinga wakiafikiana kuhusu washikilizi wa nafasi hizo. Samahani. Hatua hiyo imemnusuru Spika Moses Wetangula ambaye alikuwa akikodolewa macho na kura ya kutokuwa na imani na uongozi wake. Bwana Wetangula wiki jana alipuuza amri ya koti ya kutangaza kuwa Kenya Kwanza itasalia mrengo wa wengi. Mahakama ilikuwa imetoa uamuzi kuwa alikosa mnamo Agosti 2022 kwa kuwa mrengo wa Azimio ndio ulistahili kuchukua nafasi ya upande wa wengi.
Kwa kuwa nini? Mrengo.
Yeah.
Aha.
So katika mkutano uliofanyika katika Ikulu Jumatatu kati ya viongozi wa wengi na wale wachache, Rais Ruto alikubali kuruhusu Azimio ichukue uwenyekiti wa kamati muhimu. Wengine walikuwa mkutano huo ulihudhuriwa pia na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki, waziri wa usalama Kipchumba Murkomen, kiongozi wa wengi katika seneti Aaron Cheruiyot na mwenyekiti wa wachache Stewart Madzayo. Si ako na jina tamu?
Madzayo.
Madzayo.
Madzayo. Madzayo is from the Mijikenda people.
Madzayo, how are you? Mijikenda.
Ndio kuna hizo majina.
I miss my Mijikenda person.
Please stop.
Wengine walikuwa kiongozi wa wengi bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na mwenzake wa wachache Junet Mohamed pamoja na kiranja wa wachache Millie Odhiambo.
Mbunge wa Endebess Robert Pukose na mwenzake wa Runyenjes Karemba Muchangi nao walikuwa wakiongoza kamati za afya na leba mtawalia, that is respectively. Nikinukuu, ndio kama Azimio tena okay, samahani. Ndio kama Azimio tuna mkataba wa Kenya Kwanza kuhusu nyadhifa za uongozi. Maelezeo zaidi yatatolewa leo, akasema mmoja wa viongozi wakuu wa Azimio bungeni. Katika seneti, wandani wa Bwana Gachagua waliotimuliwa wiki jana kwenye kamati mbalimbali ni Joe Nyutu wa Murang'a, Karungo wa Thang'wa Kikuyu, Karungo wa Thang'wa Kiambu, James Murango Kirinyaga, John Methu Nyandarua na Kanar Seki Kajiado. Wiki jana Bwana Mohamed alisema wataanza mchakato wa kumbandua Bwana Wetangula kwa kukiuka amri ya koti, lakini mkutano wa Jumatatu ulizima tofauti hizo. So that is how it has started. The roots have started. Now we are only waiting for the main tree to grow. Felix,
Yes, my name, bro.
what do you think about this, all of this? Like somebody asked, what is all of this? My point is, how do you think about all of this?
You know, bro, everything that happens happens with a reason, right?
Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh.
And truly,
Mm-hmm.
whatever they are trying maybe to think of, according to them, it's positive.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Now, I'm also questioning you.
Mm-hmm. Yeah.
What do you think will be the impact?
See, we will kaliwa.
We, ebu. Aya, kuna pale kuna comments.
Uh-huh.
Obed Ndanyi anasema Raila Ruto coalition wataanguka asubuhi na mapema.
Uh-huh. Oh boy.
Sawa? And then anasema tena Obed Ndanyi anasema ground sio mzuri kwa Ruto, Ruto Arkuiba utakuwa ngumu.
Mm-hmm.
Sawa?
Yeah.
Aya. On that question, sawa?
Uh-huh. Uh-huh.
Let me go back there to that thing. Sawa?
Uh-huh. Yeah.
Wanasema hatua hiyo imemnusuru Spika Moses Wetangula ambaye alikuwa akikodolewa macho na kura ya kutokuwa na imani na uongozi wake, si ndio?
Mm-hmm. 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 Yeah, yeah.
Bwana Wetangula wiki jana alipuuza amri ya koti ya kutangaza kuwa Kenya Kwanza inastahili mrengo wa kwanza, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm. Wa kwanza. Yeah.
Alipuuza akasema ni gani?
Ndio.
UDA.
UDA.
Ya UDA.
Yeah.
UDA ndo iko nini? Ndo ya kwanza.
Ndio ya kwanza.
So he ignored the nini, si ndio?
Yeah.
And I remember we discussed this here, and Millie Odhiambo was like, you know what?
Yeah.
Right now I'm gonna respect you because you're the man in power, sawa?
Mm-hmm. Yeah, yeah.
But I'm gonna go back, I'm gonna come, I'm gonna go and come back with a new strategy to do this, si ndio?
Yeah, yeah.
And I remember they all stormed out, the people, sawa?
Yeah.
So wakaenda wakachukua press conference wakasema ya kwamba they're gonna join the Wamunyoro coalition, and then apparently they were called to State House.
Uh-huh.
There was a lot of information around that, si ndio? A lot of rumors.
Yeah. Yeah.
So hii inabaki kwamba hawa wakishikana kidogo kidogo atanusurika.
Nusurika.
But the question is actually, what is next after AUC for Raila?
Mm-hmm.
Let us start with Felix and then we come to you.
Okay.
You are questioning me. Unaniuliza aje?
What is next after AUC?
After AUC for Raila,
After the failed honeymoon for Raila.
after honeymoon.
Anyway, personally, what I know right now is that is all about that information yenye tumeona hapo hivyo kwa mtandao, right?
Yeah.
And truly, I thought that that guy could come maybe and go take a break, right? If possible, aone vile mambo yanaenda, akuwe kama mtu mwenye who can give information and advices to the up and coming by politicians.
Mm-hmm.
But to an extent now that they have decided now to come up with a haven't you seen that there is a very big consideration, personal consideration of these politicians?
Very big.
Very big. So I wish he could go take a break, right? Aacha hata huu mwaka uishe kwanza, hiyo next year ndio maybe ajitokeze tena, maybe akijaribu kusupport ama akijaribu kusupport serikali, opposition, huko mahali anaweza enda, at least ndio watu tunaweza fikiria mara ya pili.
Yeah.
Ni alikuja akaenda akachukua break, ni nini yeye yenye amekuwa akifikiria ni amekuja tena kusupport huyu mtu, right? But coming from there direct to a different program, ah, hapana. Hiyo sasa unajua inafanya watu hata waogope. Itafanya hata watu waogope. Nobody will maybe develop trust in them. Unanielewa?
Yeah.
Uh-huh. What about you?
So, okay, according to me, what I think is that it is another handshake and another submerging into government.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
You know, like the way they did last time.
Mm-hmm. Mm-hmm.
After kushindwa, si anakujanga tu anakuja na sub stories, anakuja na threats kadhaa, anaanza kuthreat the current government,
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
and then after that anapewa some Kenyan millions ama billions, and then anatulia, tunakaliwa while he's watching.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And that is how it has, yeah,
But then does opposition have like a salary from the government? A fixed salary?
a fixed salary and an office to the opposition leader.
Do they use government cars?
Yeah.
So somehow this person is always like a president peer of the other people that are not in the that are
The president of the neglectors.
neglectors.
Neglect. Yeah, president of the neglectors.
Eh?
So yeah, unapata ni rais wa wachache
Let me tell hizo wachache waliokataa.
waliokataa nini.
Sawa. So there's this question, sawa, that I have for you and the viewers.
Ask.
And at this time, sawa, nainsistiwa, unaona? Insistiwa nikiambiwa ya kwamba niwaambie watu, sawa, ya kwamba pale kuna namba na hiyo namba haijawekwa pale bure. Hiyo namba imewekwa so that you may use it to call. Na if you find it, you could call directly utuelezee maoni yako. Unaweza call WhatsApp, sawa, you can text directly, you could text the other way, si ndio?
Yeah.
So my dear Lewis, I'm gonna ask you this, sawa?
Yeah. Uh-huh.
How do you feel about this entire situation?
It is Kenya. Though sometimes I get surprised, nothing in Kenya should surprise you.
Mm-hmm. No, it shouldn't. At this point, it shouldn't.
Nothing, because nothing new happens under the sun, says the Bible.
Mm-hmm.
And nothing shocking happens in Kenya.
Mm-hmm.
If they could apply makeup on one person because when and then claim that it was different, it was a different person who was committing the same killings.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So in Kenya, nothing surprises me anymore.
Mm-hmm.
And with that said,
Mm.
I would like to ask people, viewers, do you think that at this point, the government should still be afraid of Raila? Because every government yenye inaingia in power sana sana.
You go afraid of him. You go afraid kweli? Walai.
Kwa nini mbona watu wake wanawekwa in parliament, ati wanapewa big seats in parliament, watu wake wanawekwa kwa nini kuwa CSs, sijui watu wake wanafanya, na yeye anapromisiwa heaven and earth. Hadi si anapromisiwa, huyu anapewangwa heaven and earth. Like he is like the last born in Kenya.
Mm-hmm.
You know, the way right now I could just call mom and be like, "Mom, you know, I'm craving for what, red wine."
And she would be like, "Usinizoee vibaya, nimekutumia fulani fulani, and ununue." So Raila ako hivyo, akikohoa, all the presidents, all the sijui nini, wako zile za "Yes, sema mkuu."
Let me ask you. Let me ask you guys.
And you're like,
Yes.
Philip,
"Yes."
I'm trying to ask this. Eh? Is it that it's real that this is coming from President Ruto, or all this is coming from President Ruto's allies? Because there is an information I could access whereby a section of Kenya Kwanza lawmakers and President William Ruto's close political allies have proposed a constitutional amendment urging the government to find ways of making former Prime Minister Raila Odinga's wealth of experience useful to the country, right? So this comes hours after Raila lost his African Union Commission chairmanship bid to his competitor from Ethiopia, Mahmoud Yusuf, right? So speaking to Citizen TV on Monday morning, Belgut Member of Parliament Nelson Koech proposed that the government should revive the conversation by the National Dialogue Committee. What do you think comes in your mind by this, right?
Yeah.
What can you maybe tell people about this? Like seriously, just like even though maybe they have got good and well wishes to the Kenyans, Raila will come into this position and maybe be as useful as possible, right? Now, what will be his main role in that position, and how is that how will that role affect the country in a positive way, bro?
Okay, right now, the position of Prime Minister is held by, what is his name? The Prime Cabinet. Anaitwa nani?
Mudavadi.
Yeah, Mudavadi. So adding a prime minister, that will be like adding another yoke on already dying cows, already dying bulls.
But there is this one question that I've been always want to ask, sawa. The moment that the Gen Zs went and wakaingia huko kwenye parliament, sawa, and they took everything that represents Kenya as a government, they took the government, they took the power. So walichukua zile vitu ambazo zihupewa prezo ndo apewe hiyo kiti, si ndio? How are those things retrieved and what did that mean?
They were hunted down.
And what did that mean?
They were hunted down and the things were retrieved. And it meant that in Kenya,
Power has gone back to the people.
power belongs to the people, as the constitution says. That is one. That is the first thing in the constitution.
But you guys,
Power belongs to the.
kuna vile ni kama hamjanijibu.
Yeah.
I was trying maybe to get any information from you. How do you think if this proposal will be successful, right?
Hii ya prime minister.
Yes. How will it affect the country?
I don't think it will affect the country.
It will. Because si analipangwa na pesa yetu. You can imagine right now kuna PSS wanalipwa wangapi?
Lewis, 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 excuse me, sir. Unajua like unasahau unakuwa emotional, unasahau kuna kamera yako. So yeah, you were talking about something.
Sawa. Yeah, so PSS, last time sijui walikuwa 50 what. You can imagine, and prime minister.
So tutanyonywa sisi ndio yeye apewe mshahara.
Yeah. Prime minister sijui analipanga sijui how many. President is 1.4, deputy is 1 point, I think 2 or something or 1. And then you can imagine from there it's 900 or 800,000. Prime minister, prime cabinet. Those are two different people. Prime minister and prime cabinet.
And they love to be paid. But this
Their cars will have to be refilled by the people of Kenya. Their offices will have to be maintained. Their homes will have to be checked. Security, hiyo pesa pia.
Sijui nini nini, allowance, kufanya nini, hadi kutembea kutoka nje kwenda wapi. So right now hakuna cha ati how will it is always, oh, it is evident they will, we, not they, we are the ones to suffer. So for once, consider us. We are already dying. If you want to consult him, make him a consultant, but do not engage him to being at his, just because he's intimidating you and you're feeling threatened by you.
Wait. Bro.
Do not make him at it.
It's okay, it's okay.
Rely on our money for salary.
So I'm going to read something hapa kuhusu hiyo story.
It's okay. Before you read the comment, please.
See, it's not a comment. It is about the Prime Minister thing.
Oh.
Yeah. So Samson Cherargei, is it Cherargei? Cherargei, Nandi senator.
Yeah.
Alikuwa amesema some few days ago, actually jana, sawa? Alikuwa amesema we must now fully implement the NADCO report by amending the 2010 constitution to create the office of the Prime Minister and allow Raila Odinga to serve Kenyans in that capacity. We cannot allow such brilliant leadership and experience to go to waste the way the African Union did. This is the only way we can appreciate and reward him for his fight for the rule of law and democracy in Kenya. Mi nataka kuuliza swali. Do you think this is trying to like kumnyamazisha asikuje huku anza kusema I'm gonna go to the opposition side?
Yeah.
Unaona, wamtulize.
Yeah.
That's the question.
Yeah. See, as I told you, he's intimidating.
You're giving him offerings.
So wako zile za hawataki a bust. He's a ticking time bomb, as we all know. Akiboeka, atakuja, Kenya is not run very well. Na akianza hivyo, he has laws on his back.
But inabaki hata how those Luo people don't even them themselves don't always give him 100% kura, wanampea 90.
Yeah, they don't, but the few wenye wako, they cause, the few that support him, they cause mayhem. They are bad news, they are chaos.
Kama huyu wa jana.
Yeah. Sasa huyu ameanza kuitisha vita. Sasa can imagine wengine waanze hivyo.
So hapo nyuma yako, sawa, kuna vitu ambavyo vinaendelea pale nyuma yako, and my producer is telling me to tell people and to remind them the people of Kenya, as you can see pale nyuma, unaona kuna music production.
Yeah.
You can see there's a wedding that is being covered. You can see many things there. You can see even this politician who is incoming, ambaye ndo yule pale kwenye screen yetu, anaitwa Mr. Evans Okoth, and he was here with us, sawa? So pale nyuma yako pale, naomba Wakenya waangalie pale. If you want your wedding to be covered from, in fact, from jana venye mlienda bachelor party and bachelorette party, sawa, venye mnaamka mnapaka makeup, every single detail, we have the equipments, we have the experts, we have the best team here in Kenya News Alerts. In fact, let me tell you, you people, you're missing out, sawa?
Definitely, yeah.
Aya, if you want to record music, you could record here. We could even shoot it for you. If you have any live events that you want us to come and cover it for you, this is the place, sawa? Kama unataka ama wewe unataka cheo, unataka kitu, hapa unakuja tunakufanyia interview, hapa unakuja una nini, tunakuadvertise, sawa? Tunaanza kukua kwenye akili za watu, sawa?
Za watu.
So if you want that, pale kuna namba ambayo iko pale kwenye screen yako, utaikiwa hiyo namba, just call. In fact, kama huwezi call, text tu useme, "Hi you people, sawa, I need this." The team of Kenya News Alerts will get back to you faster, sawa? And let me tell you, zile jet za kwa jet za Nanyuki, tuta reply to you faster than those jets, sawa?
Yeah.
Sawa, si ndio? So you people muendelee kutazama tu hapo nyuma kwa screen ya Mr.
Yeah.
Lewis. You continue to look at that. We have the best equipment, and we said that today tutafanya video tuoneshe the sets of music, the recording studios. We want to show you the things that we got, na ujue we got you people, sawa? So you were saying something, my dear brother.
Was I saying something?
Yes, you were saying something about how Raila is intimidating.
Oh, yeah.
Yes.
So, yes, Raila is intimidating. Akiboeka, forgive me. Okay, so I'm good.
I'm sorry.
Akiboeka, akikosa kitu ya kufanya, akikosa mtu wa kuongelesha, unajua ataanza kuongea peke yake, ataanza kuongelesha Wakenya. Anatakanga tu aekwe busy, like busy, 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 busy. Akiboeka, hana campaign, hana kitu ya kufanya, hey, he will talk to you and he will cause mayhem.
But Lewis, if
Chaos magic runs in his veins.
Lewis, here will come my question.
Yeah.
At some point, Raila is coming back home, right?
Hajafika bado?
Wait,
Hajafika?
let's listen.
No, I'm just asking. Hajafika yani bado hajarudi mpaka sasa?
Unajua kitu nafaa kuelewa. Alikuwa ashafika.
Oh.
It is just like there is something. Oh, okay. Maybe.
Oh, umeona yani from Ethiopia, asharudi from Ethiopia? Is here.
Si walirudi ama wako bado?
Oh. Oh.
I think ako nyumbani.
Okay.
So he is now back home, right?
Yeah.
I think that will be the best way to put it. What will be he doing with his energy, experience and wisdom? We have to find a structure that will accommodate Raila Odinga. We could relook at some point the NADCO, NADCO, right?
Yeah.
Through a post or on his official X page, na, kuna anaitwa nani?
Samson Cherargei.
Cherargei, eh?
Yeah.
Alikuwa na similar proposal to relook the constitution and create a prime minister seat, right?
Yeah. Yeah.
And at some point kuna vile alikuwa anasema like they must now maybe fully implement the NADCO report by amending the constitution 2010 through creating the office of the prime minister and allowing Honorable Raila Odinga to serve Kenyan in that capacity.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua like when it comes maybe to that point, mimi ninaona like it really displays some sort of maybe self-consideration. Unajua mbona? Does it mean Kenya cannot be ruled by the president only? Wakishirikiana na deputy wake wakiongoza hao wengine.
As I said, Felix, every government yenye inaingia, when Raila is on the leash, is on the loose.
Oh, he's only the leash side.
Yeah, saizi on the loose.
Ako on the loose.
When Raila is on the loose, they must find a way to keep him on the leash.
Yeah.
As you're told, always keep your wives on the leash. This is somebody who needs to be, because you can imagine huyo mtu akikosa mtu wa kuongelesha, ataanza kuambia Wakenya how the country is not run well. Akikosa mahali pa kukua anapigia, unajua these people, these leaders ni, though they have people to talk to, but unapatanga hawana mtu wa kuwasikiza venye Wakenya wanawasikizanga. Wakenya wanakujanga wanakusikiza hadi ukipiga moshene, hadi ukiwapea nini vitendawili watasikiza.
We listen.
Yeah, na watasema yes hata kama uko nje. Ukiwapea 200 watasema tu yes. Hata ukisema, "Oh, this one has to die," si nini, the last time you had Mambo ni Matatu, and what were Kenyans saying? They were busy saying yes. Ule mwenye alikuwa anatusiana, yeah,
Mambo ni matatu yale ya, sema ya kwanza.
kwenda sijui jela, mbinguni ama uhame Kenya.
Kusafirishwa nchi za kusafirishwa.
Yeah, kusafirishwa.
Kusafirishwa ndio kwenda mbinguni, si ndio?
Yeah.
Ama uame Kenya. Those are the leaders that we love so much.
See, that is Ruto. Thank you.
I know.
Aya, ule mwingine, listen, ule mwingine mwenye alikuwa anatusi mama ya watu. There were Kenyans there. What were they saying?
There was even a whole women rep there.
So Kenyans are the best listeners. Na ukiona mtu akishajua hivyo hawezi tulia. Raila venye alijua yeye anapenda kuongea na alizaliwa kwa nchi yenye watu wanapenda kumsikiliza. Then boom,
When he gets the mic.
When he gets, akiishika tu hivi,
In fact, no, let me tell you, the person now. Yes.
aseme Wakenya oye, asikie tu kuchokoza Ruto.
Bro, unajua mbali na hiyo, hapana, no.
Ruto anaanza tu kukua zile za
Unajua mbali na hiyo, my brother, that guy has got his own intelligence yenye imecontribute to the country despite whatever you are trying to say, right? And yeah, that is the point.
It is true. It is true. That is true what you're saying, Felix. Man, I check because, like, it is true. He has earned that. Yes.
At the same time, we really need to consider what is going maybe to happen if this guy could be given a seat somewhere for the better maybe of the country, right? But this is not my concern or this is not my suggestion. Na if possible, mimi hata si nikiulizwa like, sorry, nikiulizwa like, Felix, unaweza sema nini kuhusiana the same thing, right? Mimi kitu yenye naweza sema ni wacha kwanza enda apumzike kidogo, anza hata next year.
Hawezi, hawezi, there will be
But
As you have, yes, it is true.
chaos.
Whatever you're
Chaos.
nisikize,
saying, a good suggestion. But
Yeah, but
but
with this person, hawezi kubali.
hawezi, hawezi. Chaos. He is chaos, Felix. Huyu ni chaos. Like all the chaos, okay.
These people washazoea mic.
Yeah.
Like whenever you give them a mic, yani hii kitu hii, hii kitu hii, they can't live without hii kitu.
Hey.
Sawa?
Ni the same na kuambia mtu mwenye amejianzisha.
is there any need ya kuanza unajua, at some point, let me tell you the truth, na mtakuja kuniambia, na kama mnaweza ielewa vile ninaielewa, then I will appreciate. My brother and my sister, there is something I want you to understand.
Yeah.
Umewahi ona any politician akijaribu kutumia watu wenye wako na pesa kuenda kwa field kuwapigania?
Ah.
Achana na wale marafiki zao wenye wanatembea na wao. Unajua they wanaua wanatembea pamoja, right? Let me tell you, bro, saa hii those people know what they are trying to do, right? Saa hii hatufai maybe ku make some of the argument zenye zinafaa, zenye zinawaingilia sana. By now we are supposed to give our views over the same thing, right? Whereby we really need to share to them that if possible, if you are going to try this and this, this is the direction we will face, right?
Yeah.
And if this is now what you want us to go for, this will be the consequences, right? Now that wameanza kusuggest like President Ruto, if possible, to amend the, kwanza, is it possible to amend the constitution by now?
Yeah. Yeah.
If it is possible, then if it is possible by amending the constitution, right,
Yes.
Yeah.
what do you think will be the impact to the country? Another thing, they are going to introduce another seat in the country, right? This seat is all about money. They are complaining that healthcare, jana, yesterday we were talking about health, right? That there is a mess in health section kwa wizara ya afya, right?
Yeah.
How are these things going to bring changes to solve health sijui and whatever and whatever, whereby we don't have enough funds to fund health? Hizi fund zenye zinaanza kuenda ku guarantee office of the prime minister zitatoka wapi? You understand?
Yeah.
Yes.
This is my humble question to you Kenyans.
Yes. Yes.
These funds that are going to guarantee the office of the prime minister zitatoka wapi?
That office.
Another thing, you understand very well that we were not having governor, women representative and what? Hao wenye achana MCA walikuanga. Tulikuanga na MP, member of parliament pekee, tulikuwa na councillor, si ndio?
Councillor, yeah.
Ambaye waligeuza wakakuwa MCA, right?
Yeah, na senator.
A senator hatukuwa nayo.
Hakukuwa senator?
Hakukuwa na senate.
So ilikuwa councillor, MP, MP, chief.
Yeah, ilikuanga councillor, member of parliament, achana na chief. I don't think chief anaweza kuwa mambo na mwanasiasa. Wale ni kama ma village elders wa government, right? Si ndio, Zulfa?
Yes.
They just act like village elders of the government.
Of the government, yeah.
So Wakakuja wakaintroduce women representative. Wakakuja wakarepresent nani? Governor, wakarepresent senator. Nimesahau nini?
I think ni hizo tu.
Hizi tatu.
Yeah.
Let me ask you. Mmoja, I don't know how much a woman representative anachukua kwa mwezi kama
Let me even go there. Endelea tu.
So tutapata senator pia, tutapata governor. Be sure with me, mtu mwenye anachukua mingi ni governor, right?
Yes.
These are three people in the county wenye wamekuwa introduced. Hizi pesa zao ni pesa ngapi? Zinaelekea even 2 to 3 million there kwa mfano ukiziweka pamoja, si ndio? Ah? Tuko na 47 counties.
Yeah.
3 times 47 ni ngapi, Lewis?
3 million times 47.
No, when eka tu 3 times 47 ni pesa ngapi?
See, That is all close to
Kuna calculator hapo, piga hesabu.
3 times 47, that is 141.
141.
Yeah.
Bro, kwa mwezi 141 million, yani average, sawa, zimetumika ku pay for 47 counties kwa watu watatu, si ndio?
Yes.
Bro, sisi hatuko sure na hizo pesa. You understand me? Hatuko sure na hizo pesa.
I already have their salary. Sawa?
Yeah.
So salary ni kuna basic salary, it is 426.
Hiyo ni ya nani?
Yeah, women rep. Ndio umeuliza how much they are taking home.
400
And 26. Hiyo ni basic, just basic.
Basic salary too. Like Yani
Ebu. Sawa. And then a house allowance is 150,000. Market adjustment is 134,000. Total Market adjustment.
Market adjustment. Yani, and you're telling me that Kenya has a problem.
Let me tell you, we should get into these governments.
Ai, mi naingia.
Yes. Unakufa aje kama hujakula hii pesa?
Aje sasa, sinashindwa.
Si ndio? Total monthly salary, it is 710,000. Ayabakisha 290. 290 ikwe mita.
710,000. Hey!
Hey, Felix, you are saying something.
Yani tu tunakaa tu hivi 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 hivi.
Hey, we. 710. 710, mtu anaekewa kwa bank 710 na si moja. Unajua it is not one person.
See.
There are a lot of women reps in every county.
47, 47.
47 women reps.
So you 700
So you go back to the calculator and 10 times 47 people.
710, 33 370.
Nini billion, million? Millions. Used every month. Every month, people. Kila mwezi. Na huyo mtu ambaye analipwa hizo pesa anasimama anasikia wamama wakitusiwa.
3,370,000.
It is not good. It is not good at all.
Eish.
It is not good at all.
Eish.
It is not good at all. Sasa naye opposition leader alipwa pesa ngapi? Because we've said that they are paid by the government.
Yeah.
They are paid to be there.
Opposition. Yeah. Tuangalia opposition.
Yes, sasa I was trying to say something.
Yeah.
You have confirmed their salaries.
Yeah.
So kwa 47 counties, how much is that?
Women rep 33,370,000 plus marupurupu hapo juu kiasi.
Mwambie.
Hizo ni zenye zinaenda wapi?
Kwa mifuko ya women rep.
Mmoja.
Every wote Kenya.
Sasa hizo ni women rep, senator na governor, ndo hizo in short, sawa? And you are going It's okay, it's okay.
Senator ni 700 hiyo ni basic salary.
It's okay, Lewis.
Yeah.
I will go. You want me to that time, say, you're okay.
Now that is Ah, no, let us not may go into deep analysis and because we are going to arrive at the same point.
Okay.
So those people were not there.
Si ndio? Suppose hawako ama saa hii vile wako na kitambo vile hawakuwa, sawa? Ni wapi mnaona kuna tofauti ama kuna any, mmeona kuna any changes? Let me tell you.
Hakuna. Mi ndasema sija hawakuwaga kitambo. Si ndio? They weren't there. These were things that were introduced juzi apparently to make umesema hawa represent wanawake, sijui senator, sijui nani, sijui nani. Many positions were added and all that, sawa? But I've not seen, I can't say that I've seen it, some changes. Kama vile nimesema tu saa hii, you see someone is a women representatives and women are insulted as she is there. So what is her role? She could have stood up and said, "Bwana fulani fulani, no, isifike hapo." She was there. So Felix, I don't see, mimi as a Kenyan here, I'm a woman who is represented by another woman, I don't see.
You don't see.
What?
Yeah.
You don't see any changes.
Yes.
Okay.
Anyway.
Hebu sikiza hii. Aha. Well, we have been having it wrong. Vice President 3,600,000. Speaker 3,600,000. Deputy Speaker 2,400,000. Cabinet Secretary 2,400,000. Leader of Opposition 2,400,000. Assistant Minister. Ish. What? Opposition whips.
President
President umesema ni ngapi?
Presidency ni around 4 million.
Unajua sisi hakuna vice president.
Yeah. Ni deputy.
Deputy.
What?
Hapana, hiyo information siwezi kubaliana nayo.
Si ya sai.
Oh, hiyo ni per year.
Fire. But let us say, as Felix you told me,
Per year, bro, hizo ni kidogo. Hiyo information maybe we confirm vizuri.
it is not accurate. It is not accurate.
Zulfa, this was my point.
Yes?
Truly, the impact of bringing up counties at some point imechangia sana ku foster development, kwa sababu pesa mingi zingepotea kwa mwezi kuliko hizo zenye wanapewa. Sawa? Na at some point huwa wana make follow-ups, counties zina make follow-ups kuhusiana na maeneo yao na development. Yani they do make follow-ups zenye zina foster development kwa maeneo yao, right? Na many, many people could steal those money, those resources from the government before the counties were introduced to the country, right? But now this is my concern.
Yo.
Kuna viti vingine ambavyo truly they are not bringing any impact.
And that is money being used.
You understand?
Yes.
Aki mimi sijatamani Mkenya yeyote anikasirikie. Sawa? Na ninaomba tu if possible bado unikasirikie na maybe upeane comment yenye iko very funny. I'm really suggesting if possible you write on the comment section kuhusiana na hilo wazo. Truly ku create a seat for prime minister. Tuko na president, deputy president, tuko na cabinet secretary, kuna prime minister, ati prime minister hapana. Truly, hizo pesa zenye wanapeleka hapo mbona zisiende kwa health? Ama ziko wapi hapo mahali hawawezi zitoa kidogo wapeleke kwa health? Na hizi vitu zingine zenye zina. Alafu tena watu wanaanza kusema ati oh, life ni ngumu, tujaribu kuvumiliana. Tunavumiliana nini hadi mko na plan ya kwanza ku create another seat? Hii another seat yanayo mnaenda kutoa wapi pesa? Right?
Yeah, yes, that,
So
That is sorry.
okay.
That is you go first.
Oh, we want to answer this, yeah.
Yeah.
Okay. So according to mimi, sawa, that money obviously ni sisi watu wa hapa chini tutafinywa, tuta get taxed. Ndio hiyo ofisi yekwe ndo apate anaweza lipwa. It is us, the Kenyan people, who will be taxed, whose life will go higher and higher so that that money ipatikane. Hakuna point utoe pesa kwa mfuko inabaki eti mimi kama Ruto na kugawia mshahara yangu, mimi kama deputy governor Kindiki, deputy president, mimi ndakugawia mshahara yangu.
Aje sasa. President.
No, it is the Kenyans, the people, the Kenyan people money that will itabidi saa unga ibaki iko place fulani, ama hapa kumenyang'anywa kitu fulani, ama hapa pamekosa kitu fulani, ndo ilipwe.
Aje sasa.
And those are unnecessary, unnecessary positions. Like, why do you have to please this person? That is a question.
Because he will cause mayhem.
Ii? Kwani ni mtoto mdogo itaangua supermarket wasa kumbaia toy?
Yeah.
That is not good though.
Unajua akicause mayhem, there is hakuna, there is nothing that will be done when he started causing mayhem. When he starts being like Kenya is not run the way it should be.
Being fair to me.
Yeah, Kenya is not run the way it should be. Kenya has never been run the way it should be. It's either there is this or there is that. There is famine or there is genocide. One thing leads to another. But when Raila is not in power, when Raila is not in any president's pocket, then Kenya is really wide open. But as long as he's any president in a president's or in a government, mayhem. He is the wonder of Kenya. Akiamka tu hivi, astretch mikono, tunajua the red sparks that are coming from those hands will get into the minds of those leaders. They will cause sleepless nights. People will start being like, by the way, Raila anaongea, Raila anaongea, and the president will have no peace. Si hiyo ni ukweli? Si we have seen it?
Yes.
Si ati nasema kitu haijaifanyika.
No, kitu ambacho unaongea ni kitu ambacho tunaielewa.
Ni kitu tu, yeah. So Raila should, every president knows that Raila should be just put in leash, not in loose.
Unajua bro,
Those two words are very different.
kitu yenye nataka Wakenya wajue ni kimoja. Ha?
Wait, did we know this? You said Malulu died yesterday.
Yeah,
Malulu. Yeah. Continue.
Kitu yenye nilikuwa najaribu kuambia some of the individuals waelewe ni hiki. Politicians ni watu wenye wako kwa dunia yao, right?
definitely.
Yes. Not definitely, but I don't anyway, vile unaweza iweka, but hiyo ni kitu iko fact. Sawa? Let us not be used just like viatu. Unanielewa?
Yeah.
Bro, nikuulize, umewahi ona politician yeyote akienda huko Karen kutoa watu huko waende aiwaeke kwa ground?
Hapana.
But unapatanga watu wenye wako kwa ground wenye wamefunga sweta kwa kiuno ni akina nani?
Yeah. Wamama wa huku nini, huku mama mboga.
Na vijana vijana wenye labda wanaweza kuwa enticed kidogo hivi. Unapata like you guys, you can go an extra mile yenye unakaa kuabudu politician. Tafadhali tu wacha huyo politician akuja kutafute.
It is said that if we want them,
Sasa unajua kama saa hii Raila si ametoka huko kwa mfano, bro, be sure with me, anakuanga na wafuasi wake.
Wengi sana.
Nataka kuelewa vizuri aje kwa hawa wafuasi wake wote tangu anze kukua wafuasi wake, right? Ni nini Raila mwenyewe amefanya bro, mimi mwenyewe nimekuwa mfuasi wa Raila kwa muda mrefu vibaya sana, vibaya. Kura zangu tangu anze kuulizia ni kura yangu imekuwa ikiungua. Sasa pia mimi ninataka pia mimi nijiulize tangu nikuwe mfuasi wake, right?
Umefaidika na nini?
Ni mara ngapi amechangia anyway, amekuwa na mambo mengi yenye amesaidia nchi na sikatai.
Kama gani?
Sawa?
Kama gani?
But ni mara ngapi nimeacha kutumika pia kufight for his where, aje sasa I don't know where I can say. Na ni mara ngapi some high class people maybe wamekuja hapa hivi kwa ground wamefunga viuno vile tulikuwa tunakaa kufunga viuno kurusha mawe tukisema no Raila no peace. Unajua unakumbuka hiyo slogan?
Yeah.
Hmm? Let me ask you, uliona mtu yeyote mwenye anakaa prominent mwenye amekuja amepark gari yake hapo hivyo kubwa hapo hivyo, sasa tumeanza kukimbizana kwa barabara, kukimbia kwa barabara? Bro, let me tell you the truth. Sisi hapa, sisi kwa sisi hawa hapa wa chini ndio tunatumika vibaya.
Sana.
We are trying to worship those people and in the real sense they know what they are trying to do.
Ndio hiyo sasa.
They already have plans.
Yes, ndio hiyo sasa.
Yeah.
There's this thing
Ndio hiyo kiti ya nini?
They're just
you see.
Ndio hiyo prime minister inataka kuanza kukua introduced.
Yeah.
Ni ya nini?
Ya nini? Position ambayo sisi wenyewe. Unasema nimesema hiyo word.
Yeah.
Position. The position that will make us as a Kenyan people out hapa chini, umesema Felix hapa chini. Sawa. There's this thing, do you know Varshita D'Souza?
Yeah, Vashira. Yeah.
Varshita, hicho kipindi, there was a time that acha Varshita, there's this one that used to do. Househelps. Househelps, ndio? Not Househelps Kawangware.
The House of of Kawangware.
Ndio hiyo. Varshita was in that.
Yeah, Varshita was in that true.
Okay. Na yule mtu ambaye Don and the other person, they were fighting to become the estate president ama something or like that.
Yeah.
Yeah, Don na ule mjaka fulani hapo.
Yeah.
So they showed us, it's like, yes, that one, I can't even remember those names.
Yule mwenye ako na majina mingi.
Now, Doctor Who, yeah, yes, that person.
Doctor, sijui professor something. Yeah.
They were showing us, yeah, Mayweather.
Mayweather, Mayweather. Yeah. I still remember my childhood was
Yeah, so Mayweather and Don, they were fighting, sawa, for position there, sawa.
yeah. Yeah.
Then sisi watu wameanza kupigana kwa estate, wameanza kukosana, wasikizani, sawa. But at the end of the time, at the end of the day, Mayweather na Don wako Mombasa pamoja, wakicheka tu. What am I trying to say? Whatever my brother Felix amesema ya kwamba these people are introducing things, we start fighting, haiwezekani. We see someone like Gaucho saying ni wa Kikuyu, and then another person, another Kikuyu akuja aseme
Ah, huyo jamaa mwenye umemention, wherever he is, he is a good guy and I think ni ako na political interest, right?
yes.
But the language he could use, ningesema ni ya kubetray.
But what?
Huyo anaweza kuwa Gen Z kweli.
Ona vile aish, tunasema kila mtu ni Gen Z though, sawa.
Hapana.
The thing is, wanasema let us follow whatever.
Millennials wakae tu millennials.
The point is, sawa, that person is here fighting for Raila, ready to die for Raila.
You can imagine.
Ready to die for this man.
He is ready to cause mayhem, havoc.
To mayhem for this man.
Ndio maana nasema when he is loose, ako na 100,000 kama hao. Tumpe tu milioni, ako na milioni 1 kama hao.
Ya hawa watu who are ready to lay down their lives.
Yeah. Their lives.
There is not one for the Spartan king.
Hey!
Because the Spartan king used to go with them to war. Sawa? Si ndio?
Yeah.
Anaitwa bwana nani? He used to call who? What is his name? The Spartan king. That person, I'm going to remember his name, sawa?
Yeah.
That these people don't go with you to war. Hawakuwa maandamano na wewe. Walikuwa maandamano na wewe? Walikuwa hapo ukirushiwa tear gas? Walikuwa hapo ukioshwa na maji ya pilipili?
Hapana.
Walikuwa hapo? Hawakuwepo. So right now, that's why we continue to say, wacha mambo vitu vya introduce, sijui eti cheo sijui cha nani, cheo sijui cha nini. What is that? Hata Kim Kim anatuuliza, Mudavadi ataenda wapi? Na hiyo position ambayo unasikia right now ndo Mudavadi is holding.
Yeah.
So when this person comes, what does it mean for Mudavadi?
You know what?
Why are we changing things for a man?
Wait, Zulfa, according to the Kenyan law, to make any changes to the constitution, a referendum must be conducted, and to conduct any form of election in the country, a working IEBC should be in place.
Yes?
Yeah.
So hii historia ya IEBC
IEBC kwanza.
na kuamend nini, na kuamend the constitution. Okay, mkitaka kuongezea leader, lazima IEBC iingilie kama ni watu wanafaa kuvote, right? Na kama mnataka kuamend law, referendum lazima iwekwe.
Yekwe.
Now my question is, in which way are they going to introduce, okay, they are going to introduce the office of the prime minister the way they are trying to suggest, right?
Yeah.
Sasa huyo prime minister anafaa kuvotiwa ama anafaa ku
Prime Minister anachaguliwangwa na serikali. They are only voted in monarch's country. Like nani hii serikali ya Ruto ndio inafaa ikuje na prime minister wake.
Thank you. Now that hivyo ndio imekuwa
But back in England, they have prime ministers. They don't have presidents.
Those are voted because they have kings.
sasa unaona
Like in Canada, prime minister anaitwa ngoje?
The prime minister, she is a woman, I don't know hadi siku Yeah.
She became a woman. Canada.
Yeah, niliacha akiwa mwanamke sijui.
Canada. Ni mwanaume.
Ni mwanaume saizi.
That very handsome young man.
Mimi mwenye najua ni wa nani, ni mwenye alishinda juzi wa England, sijui somebody.
Because these people have one person kings. Si ndio?
Yeah.
I think, hey, me.
See, that is the same king of Ireland, Canada, Netherlands, and then England. Yeah.
So Felix, kuna mtu ambaye anaitwa Obedi. Obedi anatuambia ya kwamba Western Raila Tawe, Ruto Tawe, Tawe wewe movement ndio wimbo huku uko Western. It is Tawe. Tawe means what? Go. I was told this thing what it means, but nimeshasahau.
I don't know.
It means what? Ebu Obedi niambie, what does Tawe mean? Sawa? Yeah. Felix.
What does Tawe mean, Felix?
No, simuulize what does it mean?
Ami sijui.
Ajui. Namuuliza, naambia aendelee na hiyo kitu alikuwa anasema ya kuhusu prime ministers and those positions.
In short, just as I said earlier, I don't know kama maybe mnakumbuka. Wacha tukue na system yenye iko so fair, tuache kujifikiria, kwa sababu huwezi tu convince eti madawa yamekosekana kwa hospitali, lakini tu convince like kuna vile tunafaa kuongeza ofisi fulani.
Aki.
Hapana,
Walai.
Aki.
hiyo ofisi inahitaji maintenance, kuna watu watakuja kufanya kazi hapo ndani.
Mudavadi that. Magari yake. Sijui stima kwa hiyo nini?
Hapana.
Sijui maji hapo. Unajua zile ofisi ambazo ziko na mpaka loo ndani.
Yeah.
Bafu hapo, kitchen hapo.
At by Kenyans
Yes!
Kila kitu hadi kwanza unaweza kupata iko na massage parlor ndani.
msikubali kukaliwa.
Massage parlor, there's a gym there, there's a in-house doctor, sawa?
Yeah, una relax. Yeah.
Kuna therapist just in case. Unaona?
Jesse iko mingi.
I went to this office of someone and let me tell you, I'm like, is this an office?
Oral.
Or what is this? It's like an hotel.
Hey, very exquisite, like top notch class.
Woo! Kuna kitchen humo ndani, kuna mpaka bar.
Unapata
Sawa?
ni kama penthouse of a kind.
This person was giving like me a tour on, I went to, there was like an in-house therapist, doctor, I swear, hapo ndani. Just in case. I'm like, what? Kwani me I didn't soma enough? So,
Hey, unaanza
Wait guys,
yeah,
kushangaa.
wait guys.
because these people, this is we're using our money to give this person all that, and this person ako tu sawa, like anaweza enda tu home na akae tu na atulie because he is rich enough.
What
Sawa?
Yeah.
Ataendelea kulipwa na serikali yetu na sisi ndo tunamlipa obviously. Sawa?
Yeah.
Ataendelea tu, yani, like using our resources to do all this. That how is it helping us as a Kenyan people? How is it helping us? In fact, right now I want the Kenyan person to always ask, fiti, ni Rao tunampenda, ni Rao baba yetu amefanya constitution 2010 ikapasishwa, ni Rao alijaribingi kufanya hivi, amefanya hivi na hivi, but how is it helping me as a Kenyan person? How is it helping us as the Kenyan people? How is it though? How is, niambie kuja kwa hiyo position ya prime minister ambayo Mudavadi amekuwa ameshikilia for almost now 3 years, yes? How is it helping us as the Kenyan people?
now? Now this is their argument, right?
Yeah.
They don't want to waste that nice and smart brains. Mnaelewa? And they really need to create kuna statement yenye nilisikia that this guy has contributed much to the country. Sasa ndio wanaona, right? So they are trying to convince people that they don't want to waste that smart mind, and if possible it should be exploited in any way, right? Yeah, so that is the main reason why they want to introduce that seat.
Hebu nikuulize, unasema hataki kuwaste resources, sawa, za Bwana Raila, si ndio?
Yeah. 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 Nataka ku sasa all that time saizi
What? What? Right now no, I realize, oh my God, you have a brain on you. Oh my God, guy, Mr. Raila, we didn't know that.
ndio wamejua.
Seriously, that is, wamerealize saa hii ni mtu ambaye yuna akili, ni mtu ambaye amekuwa akifanya vitu fulani fulani. Saa hizi ndio realize wanataka kumpea position ya prime minister.
You can imagine.
After ametoka huyu AUC hajapata hicho kiti. What is that? No, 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 no.
Kenyans, these leaders think that wanatuona kama matako yao.
Hey,
Yes. Yes.
hey, bro, ati
Yes.
It is true.
nini?
It is true.
Because you can't tell me that hiyo miaka yote, this is the second term. This is the third year, si ndio?
Ngoja, fifth presidency.
Third year.
Nilikuwa president wangapi sasa?
Watano.
Watano.
Yeah. This is the fifth president.
It was so young.
You can't tell me that saizi ndio wameona
The mind in this person. The contribution.
Moi hakuona hiyo mind. Kibaki, yeah, well, Kibaki saw the mind, mweka mahali, but Kibaki had no so many, did not have so many PSS, CSS, sijui wengine hadi hawana majina.
Apparently, I heard that the people who have even 30 PSs.
Unaona?
PAs.
So at least hiyo.
But then kila mtu saizi anaongwa na PS.
Yeah.
Oh, this even Mutuse, I heard that he got something out of that.
He got a PS.
Yeah, something like that.
Sasa a PS tu ni mtu tu anafanyanga nini ya PS?
Permanent secretary. Permanent. Umesikia?
A permanent.
Permanent.
Atatoka na hiyo gava ikitoka.
Yeah. Atoki. Permanent. Permanent.
Till kingdom come, mama.
Till kingdom come.
Ai.
Unless they die. That is what people... Yani, mimi, kwani permanent secretary inamaanisha nini?
Hapana, haiwezi fika hapo. That means wanafaa wakuwe wengi because no, not all.
Ebu we, permanent.
Sikiliza, unataka kuniambia kutoka the enzi za kina Moi bado wapo?
Wapo kama jambo.
Unataka kuniambia enzi za Kibaki bado wapo?
Wapo.
Tuanze na enzi za Kenyatta.
Wapo. Za Kenyatta, za mzungu.
Yeah, za Mzungu, za Kenyatta, za Arechewari Moi, za Kibaki, Uhuru, and now you want to say all those people.
Za mzungu. Yes. Permanent, bro. Are still there.
I am now going to vie for that.
Are still there. Are still there.
Somebody get me RUTO'S number.
Go do something for Nini. I'll get it for you. I'm going to read something here, so about this entire thing.
We talk. Yeah.
So inabaki ya kwamba President Rigathi Gachagua, if you are sober, sawa, you know Honorable ama His Excellency Rigathi Gachagua
Yeah. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
could become, ngoja kidogo. Asema hivi, sawa,
Mm-hmm.
EGH could become Kenya before 2027.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sawa, you will think that I am mad or insane, but this Kenya, our constitution is very clear.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Sawa, anasema possible scenarios.
Mm-hmm.
Number one, Rigathi Gachagua was impeached.
Mm-hmm.
His impeachment process is a matter in court, challenging the whole process.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sawa.
Mm-hmm.
Aya, number two, Professor Kithure Kindiki was nominated by president and parliament confirmed the nomination.
Mm-hmm. Mm-hmm. Wow.
Sawa.
Mm-hmm.
Three, nomination of Kithure Kindiki is a matter in court, challenging key constitution provisions.
Mm-hmm. Mm-hmm.
The way was the first, the way Mr.
Mm-hmm.
Gachagua was impeached isn't nini.
Mm-hmm.
Good morning, Zulfa, Felix, and Lewis.
Good morning, darling.
Good morning. Thank you for joining us.
Good morning.
Thank you for joining us so much. So number two,
Good morning to Peter.
yeah. Number two, Kithure Kindiki was nominated by the president, and right now there's a case in court challenging that.
Mm-hmm.
Sawa.
Mm-hmm.
Aya. Number four, a week ago, a panel of judges declared Azimio coalition as majority in National Assembly, challenging Moses Wetangula declaration.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
The court ruled that National Assembly Speaker Moses Wetangula is illegally holding speaker position as long as he is a Ford Kenya party leader.
So hatoki huyo.
No, and I hold illegally. Sawa?
Illegally.
Yeah. Unasikia? Vitu ngapi umesikia illegal?
Ngoja.
Illegal. Illegal. Sawa?
He is holding illegally.
Let me read it. Number five, the court ruled.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
When we say the court, we mean the Supreme Court.
Yeah.
Hiyo ndio court ambayo inaongea Kenya, si ndio?
Yeah.
That we really consider everything they are saying, si ndio?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So the courts ruled the National Assembly, Moses Wetangula is illegally holding speaker position as long as he is a Ford Kenya party leader. Okay? Aya. Number six, if Parliament Azimio wing decides to push to impeach Moses Wetangula and elect a speaker who is neutral and impartial, Parliament will be Neutral. Sawa. So if this person gets out and then they elect another one, now this one should be impartial. And I remember there's someone who said Wetangula is biased, is whatever and whatever and whatever.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Sawa. So number 7, if any member of parliament decides to table an impeachment motion, president will be good as gone.
Don't do that. I still need to get on the president's good side. I need to become a PS.
Okay. Aya.
I'm just telling them. I need to become a PS.
I love you.
Anyway, I was trying to remind you something about Raila.
Yes.
Mm-hmm.
You guys, you should know that President Ruto is a very intelligent man, right?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And at some point, he really need to secure his seat until the end of the two terms zenye kila president amekuwa akifanya nini?
Mm-hmm.
Akiongoza, sawa?
Mm.
So, hii ni kitu yenye nyinyi mnaona. He is trying to secure his seat by doing what? Trying to engaging with Raila Odinga in order to get support from those people, eh?
Mm-hmm.
From those people from the lake. Mkumbuke pia wale watu wako na kura mingi, sawa?
Mm-hmm.
There is an MP by the name Nelson Koech. Is among those advocating for Raila's illusion in government, right? At some point, he could show that he believes the AUC laws presents an opportunity to redefine Raila's role in Kenya political landscape. Similar to the inclusion of the opposition leaders in the President William Ruto's broad-based cabinet. So he could think that the loss is a good opportunity to set the stage for another moment. So he emphasized that Raila's expensive political knowledge should not be overlooked, urging the government to leverage his expertise. But truly, this is what Kenyans really need to understand about this, right?
Mm-hmm.
All this, truly, I'm telling you the truth, all this, it is to fight Ruto must go regime. Unajua ni regime ya Gen Z, si ndio? Yes. So nataka hata niulize mwenye ananitazama hapa, according to your knowledge, does it mean Raila hawezi enda nyumbani apatiwe nafasi mzuri ama apatiwe namna ya kupea watu advice wenye wanaulizia kura, wenye the young and upcoming politicians wanaenda wanamvisit huko wanawapatia maybe hata advice? Lazima akae kwa government office. Mimi nimekuwa supporter wa Raila for many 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 years, right?
Many millennials.
Yeah?
For many millennials.
Mm. Mm-hmm.
Yeah, for many many years. Bro, me I'm not a Gen Z. Mi ni ile generation nyingine.
Millennium.
So, but I'm suggesting if possible, mzee angeenda tu apumzike, right?
Yeah.
President Ruto akihitaji advice kwa government anamwendea huko, right? Raila hawezi kosa kumupatia maarifa as long as hata kwa mwezi wanampatia hata retire. Sasa kuanza kucreate hiyo ofisi ya prime minister, hiyo ni njia moja ya Raila, the moment President Ruto atafanya nini, atatoka kwa uongozi, Raila hawezi baki hapo tena, mwingine ndiye ataenda kuingia, na hivyo ndio funds zinaendelea kukua generated to the section whereby it is not even recognized. Yeah, the section, the office that will never be even effective to the country. Tuko na president tosha.
Okay, ikifika hiyo point ya nini, as it has been said, when the president yoyote akiingia anakuanga na ile ya anataka kupendwa na kila mtu, without knowing that hutapendwa na kila mtu. As a leader, you will not be loved by everyone. That is why, even as I always say, A story without a villain, trust me, that's a lullaby. That is very, very boring.
And they held hands, they walked to the river, and the sky was blue.
Yeah. Ah, no.
But the moment you hear, and then now the lion showed up.
Or a storm started coming from the sea.
Woo!
Now that is when the story gets. Even in the universe, there is God and there is
Mm-hmm. Do you recognize that person?
God and there is the devil.
Yeah.
So Lewis.
Upo, mpo. So listen, yeah, listen, nani.
Kuna shaitani.
Even in Muslim, there is, well, Muslim anaitwa nani?
Mm-hmm. Shaitani. Ni shetani tu.
Shaitani and Allah.
Mm. Mm-hmm.
In Hindu, there is Mahakali, who is literally the opposite side of all good, but still good. That is a villain in herself.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And there is now the good ones, you know?
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then there are, yeah, there is.
Basically, there's yin and yang. Evil too.
Now, kama, and if any president, let me tell this to the president.
Yes. There is light and there's darkness. Mm-hmm. Mm-hmm.
You, by taking Ruto, by taking Raila, Mr. President, hakuna, there will be no chance that you will be a saint.
Mm-hmm.
No. There is somebody else out there called Gachagua who will literally hold hands with Kalonzo and some few others and kina ni nani anaitwaje huyu wa Mluya mwingine, somebody, ya huyo alikuwa wa maji, sijui alikuwa wa maji ama alikuwa wa nini.
Mm-hmm. Mm-hmm. Muluya.
Yeah, huyo sasa they will hold hands. So there must be, hata kama si threat sai, you should watch out.
Mm-hmm. Mm-hmm.
By trying to fix Raila somewhere, that will not make him keep quiet.
Mm-hmm.
Ataboeka. Utampea seat, ataboeka. Towards 2027.
Like he needs antidote, he needs daily dose of kusema hawa hawajafanya, unajua wale, yeah, I think
Yeah. Just let him talk. He just causing mayhem is his passion. The way me talking here is my passion.
it's his bloodline.
That is something I love doing.
Causing mayhem.
Him ati kukaa ati because umempea prime ministerial seat, hata kusifu for long. 2026 in March anaweza kuambia, unajua nini, hujafanya vizuri hiyo miaka yote and all that, and he will start causing mayhem and divide the votes again. So trying to leash him will not work, will never work, has never worked for any president, has never worked for any.
Peter anasema Felix, it's true, it is true, it's just silencing Raila with the opposition, nothing more. Ruto does not need active opposition. Okay? Then anasema kwamba at Kim Kim, I hear they are now saying that PCs is not prime minister.
Ati PCs.
Mm.
PCs aje?
Is not prime minister.
So for your information, my sister, let
Eh.
Mm-hmm.
that old man to go and have a rest.
Mm-hmm.
Hizo pesa zenye walikuwa wanataka ku create for a prime minister office.
Yes.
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 Watafute those young and upcoming even lawyers.
Yes.
Sawa?
Yes.
Wawaekanga hata kwa every police station huko Kenya mzima, wakumbushange polisi ku maintain law and order.
It is. Ooh.
Kwanza unajua every police station inafaa ikaange na lawyer mmoja hapo mwenye anawaguide.
Walai.
Like you and I ask, sawa, I ask our house lawyer, sawa, of which you do not pay retainer fee. Unaona? No, let me ask, sawa.
Hapana, haki hiyo inakaa better. Hauwezi sikia polisi wakitusiwa ati oh, nyinyi ni maumbwa nini nini.
Kama kulikuwa, and they should be
Some of them do violate the law without them knowing. So wanafaa hata wapate guidance kutoka
from a lawyer, from a person who knows our learned people, sindio?
yeah. Yeah.
I'm gonna ask our house lawyer, sawa, Mr.
We have got, before even you ask, I'm trying to remind you people, we have got smart brains out there, and I'm very sure some of them are watching me.
Mm-hmm. Mm-hmm. We do. Mm-hmm.
So they really need to be taken into consideration.
You cannot just waste government money to something which is not even productive, something yenye haiwezi leta, it is not even futuristic, Because of your interest. So yes.
Felix, kuna kitu ambacho kinaitwa Miranda laws. Please Google that.
Ati?
Miranda laws.
Google that. Miranda laws, sawa? Ile ambayo, and I remember we used to say this a lot, a lot. Sawa, namuuliza bwana Kim Kim.
Yeah.
Sawa? You are told you will be provided. Kwa hiyo kitu naambiwa usiseme chochote kwa sababu chochote unachokisema kitatumika, sawa, kwa ajili yako ama against you.
Against you. Yeah.
Sawa, in the court of law.
In the court of law. Yeah.
Sawa. Na kama hauna wakili mmoja atapeanwa kwa ajili yako, si ndio?
Kwa ajili yako, yeah. Yeah.
But have we even read those laws?
No.
We should. It is our right. We should be read them, but we are not. Are you given a lawyer when you go to that thing? You're not even, hata huoni lawyer. Hata huoni anyone. Unaona unarushwa mahali, ambao watu kiatu kaa pale, you're sent there. Unapata mtu amekaa in that place even. You know you're told unafaa upelekwe koti within 24 hours.
Yeah.
You should be arraigned. Yes, is it arraigned?
Yeah. Yeah.
In a court of law. But it does not happen, Felix.
Yeah. It does not happen.
No matter when you say that, your point here, wacha wakuje. Wacha upate kuna lawyer kwa nini. It's a very good thing. In fact, that is the best thing you've ever said. Sawa? Wacha kukue na lawyer kwa police station.
Yeah.
There are many lawyers who are play.
By the way, kuna mtu mwenye anani question hapa.
Yes.
Nimemwambia akikuwa ready anaweza piga simu before tumalize show.
Yes.
Ananiuliza, "Felix, what are you trying to say about lawyers being in the police in any station?" And this is my question. How many people wanaletanga kesi kwa polisi? Si polisi ndio inakuanga the first option in many people?
Yeah, ama kwa chief.
Ama kwa chief.
Ama kuna providiwa in a very, kuna ule lawyer ambaye tungekuwa na shida hapa saa hii, nikienda kwa chief ataitwa akuye hapo. Ama there's that one, yes.
Sasa unapatanga, let me tell you the truth, Zulfa, Lewis, unisikize.
Yeah.
At some point you will find that some individuals could find themselves in some clashes, right? Unapata wamemalizia kwa police station. Polisi unapata ni wanasolve hiyo kesi, si kwa ubaya.
Yeah.
Alafu polisi wanaamuaje, umekosea huyu na huyu, if possible you really need to do what?
Apologize.
Apologize. And at some point wanasema sasa wewe lazima utoe kitu kidogo ndio utoke hapa kwa polisi.
Yeah. Hapa.
Bro, let me ask you, suppose we could have an office of the lawyer in any police station, kwa mfano, a lawyer is somebody who slightly understands. Polisi mmoja ameguzwa. Anyway, a lawyer angekuwa mahali hapo hivyo kwa ofisi hapo, si ndio?
Yeah.
Unajua a lawyer anaelewa kesi vizuri, si ndio? Anaelewa mambo na judiciary, yani mambo si judiciary, mambo na justice. Anapatanga kesi wakati imekuwa ngumu, Anakuwa the same person mwenye anaweza peleka mtu kwa koti. Sawa? Anafika anasema, now this is what has happened and this is what I have been maybe I have tried to do, sawa? Na imeshindikana. Sawa? Unajua kitu yenye kitu yenye hiyo kitu ingechangia corruption ingepungua. Kwa sababu most of the police officers, let me tell you the truth, wananyanyaza watu vibaya sana, bro. Mimi at some point I could see when they could come maybe to kutoa watu wa chang'aa mbio kwa vijiji. Mtu anashikwa na mtungi ya chang'aa, baadaye tena unapata amerudi jioni. Unanielewa? Aya, unapata watu wamekosana kwa kijiji, wanaenda polisi, si ndio?
Yeah.
Hiyo kesi unapata inazungumziwa polisi.
Yeah.
Polisi ako na, kuna mahali constitution inasema polisi wa solve case. Mimi sijui.
Ah, Z, Z.
Kaa iko mniambie nifanye. Nijue, sawa?
Yes, we do.
Sasa at some point, okay, we don't trust them, but we understand that these people could maybe interpret.
Aya. You do not trust.
Okay, mimi
Felix, it is trust. What you're trying to speak is distrust. Umesema ya kwamba polisi hawanini, hawajui, hawajawekwa kwa maajili na They know, but they know, but they do not have that capacity.
Ya kusolve.
Ama hawajasoma constitution in that capacity to know.
Yes, ya kuamua tukesi kwa police station.
They know what they know. They are here to maintain law and order, si ndio? But hawajafikia hiyo capacity. Sawa? We trust them. Actually, we trust lawyers. The moment unapewa lawyer, sio wameambiwa let there be light. Uko kwa kesi alafu uambiwe this is your lawyer.
Mbona?
You will be like, you trust these people.
In short, we really need to
Let me read the
Yeah.
trust these people.
comments pale, sawa? Kuna ya Kim Kim, you people trust lawyers this much. We do. I do. On my case, I do. Sawa? Anything na consult lawyer, you know that. Sindio?
Yeah, lawyers, lawyers.
Every time I'm always with this, like, wait, sawa?
Oh, that lawyer.
Yeah.
Well, that lawyer, you will stop spoiling my wife, that lawyer.
Sawa? So Peter Kimani anasema at Neri Kitoto, Raila is just an opportunist as usual. The freedom you are talking about was brought by Matiba Shikuku Kiogi Wamwere. Raila just joined.
Uraigua.
Uraigua.
Uraigua modo. Uraigua mani.
Uraigua mani.
Nini?
Sawa? So that
Matiba, somebody, somebody.
amesema ni huyu anaitwa Matiba Shikuku Kioge Kiogi ama ni Kiogi Wamwere.
Shikuku, Kioge. Yeah.
Sawa?
Wamwere.
Raila just joined. You people, we have 2 minutes, 2 minutes, 2 minutes to finish. We go, we prepare for the next show.
Before tumalize, kuna kitu nataka mmoja wenu hapa aelewe.
Uh-huh. Okay.
Mimi nimekuwa fan wa Raila tangu vile nilianza kumusikia na vile nilianza kumuelewa. Na I know one of the best contributions that guy ameleta kwa country, so he has set a history. So huyu kuna mwenye anasema like ninaongea ujinga hapa kwa miwani, but sasa hiyo ujinga yangu ndio mimi niko sure itasaidia wengi. Juu truly huyo mzee, wacha tu appreciate, amefanya mengi.
Hakuna mtu anakataa, Felix.
Lewis, kuna mtu amekataa? Kuna mtu amekataa?
Hapana.
Yes, nobody is saying hajafanya anything.
I don't get, and tuliongelea kitu jana. And I don't want to get into this because time.
Yeah.
I'm trying to maintain time here, okay?
Yeah, uh-huh.
Sawa? We talked about this, Felix. We said, let us things not become personal. Personal, mambo ya kufika personal,
Ah, isifike personal.
Sasa Katoto, umesikia?
tunasema kwamba in fact chance ziba hakuna mambo personal.
Usichukulie vitu personal. Sasa Katoto, usichukulie vitu
Hatujakataa bwana Raila.
Hii ni kubonga tu, ni kubonga tu.
personal. Raila amesaidia Lewis.
We know Raila.
Yeah.
We know Raila very well.
To go back to the channel, to the history of this channel, utapata tulifanya whole government and history of Mr.
And we did history, yeah, about Raila.
Raila. So the moment you come here, alafu can we try to be respectful to each other?
Yeah.
Sawa.
Yes.
By the respect matters.
Wacha mambo, wacha kuingilia, wacha, hakuna man, hakuna haja kusalimia.
Hakuna matusi. Hakuna matusi.
At this point we are trying to
Kama ni kusalimiana, just as a human being, you are an adult enough to control yourself.
say hi. To say, you know what?
Yes.
Say, check it, I disagree with what you're saying.
Yeah, disagree politely.
Say, then bring in Aneri, bring your entire thing. Sema, I disagree with you. Bwana fulani fulani, you have heard his name. Tumesha tukimuita Felix, Felix, Felix. Sawa? So sema, I disagree with you. Hivi ndio mimi na feel. I feel Raila amefanya hivi na hivi na hivi. So when you say that, that really touches me.
Yeah.
Sawa? Si ndio?
It breaks me that you are as an adult unafanya tu stop it, just do something realistic.
Let me see that.
Just talk. Ulienda class, ukaingia high school, ukaingia primary, ukaingia high school, ukaingia kampo kama ulienda, kama you are so fortunate. So right now you have a smartphone. You don't use it like ni kama mtu hajaenda shule. Asha kumsi matusi, no offense, but just be at least at your best behaviors. We are all Kenyans. Kutusiana itusaidii. Tunatusiana hapa na tunatusiwa na wale wenye wanatutusi na mama zetu surely. Nani ndio atatetea mwingine?
So my dear people, sawa? Kim Kim anasema kwamba that picture of Uhuru in Germany, I'm looking at it right now, sawa?
Oh, mali alikuwa anasalimia the president of Germany.
Yes.
Yeah, I saw it too.
It's really motivating. Really, something is cooking thanks to Ruto. Okay?
The last time I heard German stories, si wale, yeah.
Then anasema German. Did we forgive them? Sawa. So si unaona, sawa, anaitwa Kitoto.
Amebadilisha tuseme.
Haya yameisha hayo. By the way, hiyo picha ya president, the former president Uhuru niliiona.
Kai.
Truly it is motivating. Just like vile Kim Kim amesema.
It is motivating, sawa.
Yes.
Tafadhali, because you're trying to maintain time. Sawa?
Kim Kim.
Acha, wacha, do not get into that. So, do not.
Kim Kim kills me every day. Eish. Anyway, so by that, Everything here we have said is not personal except one thing. I need to get on the good side of the president to become a PS. Only that.
Eh?
That is the only personal thing.
Ati umesema nini?
I need to get on the president's. Okay.
He's trying to make things for us.
Is this thing on? I need to get on the good side of His Excellency President William Samoei Ruto.
Serikali. Serikali. Saidia.
Hear me. I need to become a PS. See, we all want something.
You sleep your way through it.
Yeah.
Sema jina. Sema jina, we need to go somewhere.
Hello, people. Good morning once again. The show was really beautiful. I was your guest, Lewis Philip, or the Grand Duke of somewhere out there, of Scotland.
Of Scotland. Yes.
Here is my Duchess. And do take care of yourselves. We'll see you after a short break of around 2 hours hivi.
2 hours.
Yeah, and wacha tuende tu kunywe chai ya mara ya pili, tukuje tukiwa tumeshiba, loaded and reloaded with mbwembwe, kemikemi, chemchem, moshene. Yeah, I hope you'll join us for the second round.
Second round. I'm going to read this and then seven. Update: former President Uhuru of which it is this one meets with German President Frank Walter Steinmeier at Bellevue. The Bellevue, yeah.
Yeah.
Palace in Berlin. Then ukaambiwa at Felix karibu sana PS to be.
Hey, thank you.
Fiti. Oh my God, Fiti.
Hey, now, Kimani, you are literally one of the best. Thank you.
Mr. Felix.
Mr. Felix. Sir Felix will work better.
Sawa sawa, Felix.
Sawa.
Please.
Sawa.
Yeah.
Oh God.
Because the respect in me is beyond. Anyway, this is Plain San Felix, one of the best men in the country with one of the most beautiful ladies.
Yeah.
I appreciate. Unajua like, si uliongea bro? Wacha kuniangalia vibaya, mimi ninaongea.
Hapana, sikuangalia mi nilikuwa
Wacha kuniangalia vibaya. So niruhusu niongee, sawa?
God, sawa.
So with the only man, nilikuwa nimefikia wapi?
Oh, you have the most beautiful.
Most beautiful.
Yeah, with one of the most beautiful ladies in the country who are the real face of Kenyans. Amewasalimia na ameniambia if possible niwaambie amewasalimia vile nisharudia. So mmekubali?
Yeah, tumepokea salamu dada.
Zulfu umekubali?
Obviously. Say hi.
Arudia.
What?
Rudia kukubali hiyo salamu.
Hello to you, the face of Kenya. How are you?
Thank you. Thank you. Msalimia bro.
Hello, Face of Kenya. Tumepokea salamu and receive zetu pia. Yeah.
Sasa nataka mniombee, Nikutane na yule kijana nionyeshe mahali ninaweza pata saa ya 11 million. Ilikuwa 11 million 100 11 100 and no 11 million.
It was 8 million.
Kwa sababu niko na anniversary, I think nita confirm, but kwa sasa naomba mnisaidie kupata huyu kijana.
Pardon me, excuse me one minute.
Kuna mtu mmoja ambaye alisema ataonyesha kijana, mtafute yeye. Kim Kim called here and was like, "I know where that person lives. I will take you to them." Sawa? So that is that. Atakuambia next show. Sema.
Kim Kim, we need to know.
Yes. Mimi nataka
Where time, say.
hapana, sasa si nataka Kim Kim anisaidie kupata huyo mtu.
Atakwambia.
Kim Kim. Kim Kim ana namba yangu, anaweza ni DM, so hebu tusubiri kidogo respond.
Oh boy. There is another show.
Iko.
That he could tell you that.
Lakini sasa producer nilimwambia akatuongeza 1 minute.
Bila haraka.
Oh.
Okay.
So tusubiri hiyo message ya kuniambia mahali naweza pata huyo jamaa. Ama atupe mwelekeo mahali tunaweza pata hiyo saa, si ndio?
Yeah.
Saa ama kwanza ring, no, saa itakuwa better. Ring ni ya wale watu wa kitambo. Amesema ata reply baadaye. So guys, thank you so much, I appreciate. Mkitaka kujua the real face of the country, The online Kenya Defense Force, bro, mnajua tunakuanga na online Kenya Defense Force.
Oh, yeah.
Eh?
Yeah.
Wakati unapata watu wanasema between Zambia, Kenya, Uganda who nailed it. Ah, it's okay, it's okay, sir. Sasa I'm going to add 2 to 3 more days to raise that money. Tuone kama tunaweza fanya hiyo mambo.
Tusikie. Kuna paybill hapa.
Tusikie hiyo mambo. Ati nini hiyo?
Yes.
Ati nini hiyo?
Please, please, Mr. Felix. Sawa.
Sir.
I'm trying now. I'm trying now.
Sir, sir will work better. Sir Felix will work better. Mister, I don't like it.
Me, you're not my sir. Why would I call you Sir Felix? Why would I do that?
No, no, no.
I only know Sir Walter.
Sir will work better. Then you can just nini call me Felix.
This is very great director, actually.
Yeah?
Very great director.
Yeah. So, oh, thank you, thank you, thank you.
Unaambiwa iko Australia. Sawa. We'll share the contacts with you.
It's okay, it's okay, it's okay. Si unaona sasa?
Paybill ni gani tukuwekee?
Mniweke nini?
Pesa ya kubuy hiyo kitu.
Amesema hataki kuchangiwa.
Oh, amesema kwa fiti.
Who told you that I really need to raise that?
Good, good. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay. Please. Mr. Atwoli said your name.
Ah, ah, no, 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 no. Oh, please.
Oh boy. Yeah.
Oh will work better.
Okay, sawa.
Oh, ni oh, Otwori.
Yes.
Otwori, yes.
So I think I'm good now because the information I wanted to confirm to you guys, si nishapata hapa. So the contacts za hiyo duka napewa. Lewis, have a nice break.
Yeah. You too, dear.
So, umeshasema jina yako?
Yeah, mi naita
Okay. So, here I am, sawa, your lovely host. There's something that I want the producer to put there. Sawa? Eka, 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 eka pale. Mwangalie pale kwenye screen ya my husband.
wanaona nyuma yangu vizuri? You know I'm big. I'm big. I'm brave.
Is it there now? Okay. So that one is Mr.
Yeah.
Unasikia Bomorenda Ward Motwetwe. Mo. Sema, sema.
Mo what?
Mo what?
Motu maendeleo ya kazi kwa
Ngoja. Kwa vijana, aha.
What? Mbona ina?
Nangoja Motwetwe.
Ni mototo ama ni moto what?
Something okay, basically when you see that, that is music production. Sawa, we do produce music here. We're gonna do like an entire thing where we show you the drum set, the piano, sawa, the everything ya kuproduce ngoma, sawa, the dark room, the what, hizo vitu zote, sawa.
Yeah.
If you wanna produce, una feel mimi niko na kipaji cha kuimba, this is the place, sawa. Una feel mimi niko na harusi kama venye mimi na bwanangu hapa tuna harusi inayokuja itafanyika Zanzibari, sawa.
Yeah.
We will cover it.
Yeah.
You call us, SMS, sawa, useme ya kwamba mimi Bwana Felix nimempata the face of Kenya and I wanna marry this person, sawa, and I want the best crew to come through.
Definitely.
That is what now you come. Unakuja hapa, we come there with the best cameras, with the best what, tunakuja.
Everything.
Una feel you can become a MCA.
Everything exquisite.
Yes. You feel mimi niko na I wanna lead.
Yeah.
You like that Mr. Okoth, sawa, Okoth nani? Evans Okoth, si ndio? You feel I have this leadership thing. Kuna kitu ambayo inanisumbua mimi, nataka kuwa leader. You come right here.
Yeah, kama kwa wenye tunataka kuwa ma PS.
Right here. Tunakupa exclusive interview.
Yeah.
Okay? Sawa? I'm gonna read that. Sawa? Unakuja hapa hapa, tunakupa exclusive interview, tunakufanyisha mambo. In fact, if you saw the way Felix had prepared the entire thing of Mr. Okoth, I was just like, oh my God, oh my God. Sawa? Mr. Okoth anaongea hapa anasema nimejenga barabara kwetu. Felix was there. Barabara ndo hii.
Yeah.
This is the bridge. This is the water, because we don't wanna, tutaki tukulete mtu hapa ambaye hatujui kitu amefanya.
Yeah.
We wanna bring someone here that because tukimleta hapa, tukimpresent kwenu, we know. Kama ni venye Kim Kim anasema soon hata mimi nataka kuwa senator, Senate, Nyandarua County, juu client anaweza shuka. Tusikae nje ya government. So Kim Kim, Felix and the crew wanakuja Nyandarua. Umefanya nini Nyandarua? Unasema nimekuwa na vijana, nimewajengea basketball, inaitwaje? Basketball what? Basketball what?
Court.
Court.
But unasema nimewajengea, we go there. Tunasema Mr. Kimani amejengea watu huku hivi, amefanya hivi, amefanya hivi. This is the place. This is the place to come and do that. Sawa? You feel like mimi, unajua kuna mazishi. We don't want that though. Like, hatukuambii kuku hivyo, but if there's that and you want it to be covered, this is the place.
Yeah. Yeah.
Sawa? So now,
And Kim, in case you come across somebody who knows my dear, very, very good, very honest, very wonderful president, tell him I want.
wewe unataka Waiguru. I am your host, House of Zulfa. Sawa?
I am literally not talking.
Hebu sikia anasema ati yeye hajengi, anatenga. Sawa? Oh my God.
By that tunatenga, by the way.
Anza kusema
Pia mimi nataka tunatenga.
we fanyeni. If you wanna do dudes, chapa kazi.
Yeah.
Mambo ni kufanya nini?
Kuchapa kazi, kutenga na kutenga.
Kuchapa na kutenga. Sawa?
Mkiona Ruto mwambie PS is here ready to work 24/7 round the clock, 365 days and even add another 67.
So, okay, I've been your host, House of Zulfa. I love you people so much. Sawa? Kwa capacity fulani ambayo my heart, sawa, is like, oh my God.
Lakini siku niliko.
Oh. Why would you do that? Sawa? Sawa, I love you so much. And I do appreciate Mr. Kim Kim, sawa, for taking this time to be here.
Yeah.
Sawa, that is mwah. And then there's Mr. Peter, sawa. I appreciate you. Mr. Obed Andayi, naku appreciate. And then kuna Kitoto, I appreciate you. Sawa. And then there are the ghost viewers who are the most important people. Thank you, very important.
Please, could you congratulate my woman?
Oh, and the woman of Mr.
Please.
Felix.
Wacha kwanza, mbona umemsahau tafadhali?
Yes.
Mbona yeye ulimsahau?
Oh.
Si amesema ghost viewers.
Who told you that yeye ni ghost viewer?
Oh God. Aya.
Let me do that because we finish. At this point.
I want you to make it official. Usiifanye sababu ya kuifanya, sawa?
Kwani ni demu wangu?
Na kama unajua utaifanya na an official and perfect way.
Let me do it and then we finish. Now usinirudishe kufanya. Is there anyone else you want me to salimia? Sema sahi, just that woman.
No. Ebu angalia, angalia, angalia kwa screen ya nani, Lewis.
Okay. Motwetwe.
Ni moto?
Mo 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 motwe motwe moto motwe.
Whatever. We have a camera here.
Niangalie wapi? Niangalie wapi?
Akora.
Nitakuona kwenye screen.
Ah, inakuja.
Okay.
Imeenda wapi? Aya, okay. Ndio hiyo.
Bomorenda. Moto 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 moto
Moto motwe.
Thank you.
moto moto.
Hiyo I believe inamaanisha mbele, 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 sawa?
Mbele.
Moto moto.
Okay.
Mbele tena mbele, sawa?
Okay, sawa.
Sasa
So acha ni thank your woman and we go.
uongezee hiyo motwe motwe.
Moto moto motwe. Sawa.
Sema motwe motwe.
Moto motwe.
Atatusiana bana.
Moto motwe, sawa.
No, sema motwe motwe.
Moto motwe.
God.
Thank you.
Nishajua.
Aya.
What is your woman's name?
Please just say Miss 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 Africa.
Woman of Felix.
No, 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 no. Say Miss Africa.
Fiti. That is how you address her.
Say, yeah, please.
Fiti, African queen.
Yeah, thank you.
So, I have a very good message for you.
Thank you.
So, African queen. Sawa. The woman that Mr. Felix has died for. We do appreciate you. We appreciate your intelligence. We appreciate your beauty. So apparently, you are the face of Kenya. So, and huh?
Thank you. Africa. Africa.
Do not do that.
Just
Do not. Okay. Do not cut me as I speak.
please. For my sake.
Fit. Where was I now?
Yeah.
The face, apparently you are the face of Africa, sawa. And in fact, we were wondering when you will join the Miss whatever, Miss Africa runners, whatever that thing, sawa.
Yeah, 2025.
Yeah, 2025. Please do, because you will be representing Felix and the entire of the world. In fact, at this moment, we feel that you are the face of this world.
Thank you.
When God created the world, he thought, you know what? After 2,000 years, there will be born someone who will be representing the world. And he thought of you.
How funny is that?
Alimuumba wakati raw materials hazikuwa zimepungua.
Sindio?
Unafaa useme hivyo, please.
Yeah, hivyo utamwambia mkibonga. You know, that is pillow talk. But mimi, from here, from Kenya News Alert, I say thank you for always watching. And then Kim Kim ameambia Mr. Ameambia Philip, "I will give you status tour, keep it there, man." And then Lewis akamwambia, "I'll be waiting for that." Alafu mimi nikawaambia nyie tupatane hapa saa 6:30 kamili.
Na mimi mkiniona in love in such a way, mnipige risasi.
Bas, thank you for betraying your woman.
Sawa, one day, let me tell you something. One day, umesema usikuwe in love tena.
Nasema nikikuwa in love in that a way, in a certain way.
Kwani why are you in love?
Okay, listen, my dear. Okay, are we still on?
Oh.
Okay.
How dare you? Lakini ukuwage serious, Lewis. We what?
In love in such a way.
We ni in fact, Lewis, acha nikwambie kitu, sawa? Vinaanza kuona hivi, I swear hizo papers mwana anasema zidropiwe. I swear, I swear, because you cannot be telling other girls here. Uko serious.
I'm praying for you guys.
Every relationship has problems.
Right?
Asha cut live.
We deal na yetu.
Producer amesha cut live. Amesha cut.
Tuko live kweli?
Tuko live.